Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa urojo Zanzibar style. Mapishi haya ni mazuri kutengeneza na ni rahisi. Makinikeni nami hadi tamati. Embe moja bichi nimekata pande vidogo vidogo, nikaweka na maji glasi moja, nitalichemsha ili mpaka liive. Muhogo mmoja nimegrate vizuri, nikaponda kitunguu saumu kijiko cha chai, nikachanganya pamoja, nikaweka juani. Katika mafuta motoni kwenye karai, kishapata moto tutamimina hizi muhogo wetu wa chips ambao tumeuanika juani kwa muda wa nusu saa. Kufanya hivyo nimeanika juani sababu upate kidogo ukauke, ile kitunguu saumu pia kipate harufu kishike ndani ya muhogo. Kwa hivyo tutakaranga mpaka ziwe golden brown, ziwe kavu, ziive kama chips vile. Hapa muhogo wetu ukishaiva, tutautoa sasa. Sasa imekuwa golden brown. Zimekuwa crispy kabisa, yani kama kachiri vile. Kwa hivyo tutazitoa tuziweke kando zitoke mafuta. Tutaendelea mara ya pili mpaka tuzimalize kuzikanga zote hizi. Hii ni kachori, nitaonyesha kwenye next video namna ya kuzipika. Nimechemsha maji glasi 4, yashachemka, na tukua ile mama ya maembe ambayo nilikuwa nimeyachemsha, embe bichi ambayo nimekatakata nikachemsha, na mimi hapo ndani ya maji tupika ule urojo sasa wenyewe sasa. Sasa tutachukua chumvi hapa kijiko cha chai, nitaweka kwenye mchanganyiko wetu chumvi. Tutachukua na ile rangi ya biriani, yellow food color. Tutaweka pinch kidogo tupate rangi ya yellow ya mchuzi wa dawa, rangi ya mchuzi. Tutakoroga vizuri hapa. Kisha alafu nitachukua unga wa ngano nusu kikombe na maji glasi moja, tutakoroga vizuri hadi uchanganyike vizuri huo mchanganyiko wa unga ngano ambao tutatumia hapa kwenye urojo wetu. Tutatia hapa mchanganyiko ndio huo umeona hapo, tutamimina hapo ndani sasa. Tutakoroga vizuri, tuache uive kwa muda wa dakika 7 hivi uive urojo wetu. Hivi ni viazi robo kilo nimevikatakata nikavichemsha, vishaiva, tutavimina ndani ya mchuzi wetu wa urojo wetu. Tutakoroga vizuri hadi viazi vichanganyike na urojo. Sasa mpaka hapa urojo wetu uko tayari, ushaiva huo, umeshikana vizuri, umekuwa mzito mzito. Bado kuandaa sasa. Kwa hivyo tutazima gasi yetu, tutaacha kidogo upoe kidogo, usiwe moto sana wakati wa kuserve. Sasa tutaanza kuandaa urojo wetu. Tutateka vijiko viwili ama vitatu vya urojo. Hakikisha umeteka na vile viazi ambavyo ndani vimechemshwa. Tutateka hapo size kiasi. Tutaendelea mbele kuweka vyakula vingine, ambapo tutaweka kidogo hii kachiri ya muhogo ambayo tumekanga, muhogo ambao tumegrate tukaukanga kidogo, tutaweka hapo kando. Hivi ndio inavyosaviwa, inavoliwa yani. All the way from Zanzibar. Baada ya kushaweka hiyo muhogo wetu hapo, tutachukua na kachori. Kachori ndizo hizi, tutaweka next video, utaona namna kutengeneza kachori inshallah. Tutaweka na bhajia za kunde hizi pia. Hizi video yake pia iko kwenye channel yangu, nimeweka kitambo, iko video yake. Mwisho kabisa tutaweka chatni, either kama chatni cha ukwaju ama cha maembe. Hichi changu ni cha nazi. Pia recipe yake nishaweka, iko kwenye video. Mpaka hapa urojo mix wetu uko tayari huo kuandaliwa. Unaweza kuongezea mishikaki hapo ndani, inapendeza zaidi, ama ya ila kuchemsha, unavyopenda mwenyewe. Shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kuangalia video yangu. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu.